Mapembelo.
Tuwasalimie tena. Mambo mazuri kabisa haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyokutoa taarifa pale za awali ni kwamba kituo hiki kinajengwa na serikali kuu kwa maana ya milioni 500 tulizopokea, tulishakufafanulia pale ndani, lakini hapa kuna OPD inayojengwa kwa fedha za mapato ya ndani.
Safi. Safi. Wanaoniunga mkono wanyoshe mikono juu. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, asanteni.
Mapembelo, na mimi naelewa Kilugha, amesema waliokula hela za hapa watazitapika. Ndio ujumbe wetu, na tunaomba sasa tukakae na wataalamu ili tuendelee. Lakini kikubwa zaidi tunamshukuru sana rais wetu, mama yenu Mama Samia Suluhu Hassan, ndio ameleta fedha kwa ajili ya kituo cha afya. Lakini pia halmashauri bado tunakidai kituo kimoja kizima cha afya, na tutahakikisha mnakipata katika mwaka huu wa fedha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, tunaomba sasa twende katika miradi mingine.
Mwalimu sana. Mungu awabariki sana.
Dereva wa gari naomba sogeze tupakie viazi.
Mwalimu sana. Jamani, mimi nawakimbia. Na watu wamekula hela hapo lazima tuwabake. Asanteni sana. Asanteni. Au sio? Nashukuru sana. Washikaji, asanteni sana. Kamati ya Bunge imekuja. Tumekuja, tuna mambo makubwa mawili. Siku ile nimekuja kwenye mkutano, mliniomba Mheshimiwa Mbunge, kituo hiki hakina vifaa tiba, si ndio? Kituo kimekamilika, hakina vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba sana vifaa tiba. Kituo kimekamilika, tunaomba tusaidie vifaa tiba. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba msaada. Jambo la pili, tulikuja kuzungumza kwa ajili ya OPD ikamilike, si ndio? Taarifa njema ni kwamba tunaenda kukamilisha OPD kupitia mapato ya ndani, tunaenda kukamilisha nini? OPD. Lakini kwenye OPD kuna utaratibu unaendelea pia wa kuichunguza michango ya wananchi na shughuli zilizofanyika. Kama kwena wanu walekio majabine, kama kwena wanu walekio majabikagegi Ujuni oye! Ujuni safi! Kwa hiyo hii ndio iliyotuleta hapa pamoja na serikali nzima kuja kufuatilia kwa ajili ya jengo hili. Lakini wana Ujuni, niwaambie jambo la pili. Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia mradi wa maji wa milioni 800, tunaanza kuujenga. Wana Ujuni, tusikilizane. Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia barabara ya lami, tunaingia Ikirigano hadi shambani kujenga lami. Ujuni oye! Ujuni safi! Ndugu zangu, hatuwezi kuwa na mambo mengi, lakini tuishukuru serikali kwamba haya majengo yamekamilika, tunachosubiri vifaa tiba. Migogoro na shamba ninaendelea nayo, tunaendelea kutatua changamoto ya shambani.